Ameleta mbili.
Ila mwanangu sasa unajua madraft kama hawa wanachezaga watu ambao hawajakulia hata mjini mwanangu. Mwanangu umetoka chaka mwanangu umechoka hivyo hapo unajiona kwamba ile uwezo unaiweza blaza na.
Hapo mdogo wangu twende. Kwani wewe ndio fundi wa hiki kijiwe au kuna fundi mwingine?
Eh?
Wewe ndio fundi wa hiki kijiwe au?
Unamuelewa huyu, unamuelewa huyu. Kwanza mara mbili mwenyewe. Blaza vipi?
Ila mwanangu hapa eh.
Sema nini? Sema nini Zambezi?
Eh.
Mwanangu kwenye ile issue ambayo tulienda kufanya kule mwanangu ile tumepata hasara. Tumepoteza. Tumepoteza. Unajua
Cheza mdogo wangu au ndio nimeshapa.
Mbona unakula tatu? Zambezi ndio cheza. Wewe sister, sister.
Kwenye fani yako au?
Chikani lukashini. Ah, mgeni.
Hey sister, mambo.
Poa.
Samani.
Kwa shida mawili afu ujinga.
Unaweza kunisaidia namba yako ya simu? Nakuona kama una haraka hivi, nafikiri labda pengine unaweza kukutana sehemu tukazungumza kitu.
Yaani wewe unaniomba namba yangu ya simu. Mimi na wewe tuzungumze nini?
Yeah.
Yaani wewe hapo hivyo ulivyo na unavyoniona mimi hapa. Tutaweza tukakaa tukaongea nini mimi na wewe? Yaani kiufupi umenichukuliaje yani?
Hapana. Mimi sijakuita kwa ubaya. Na lengo zuri tu na wewe.
Yaani hapa nimesimama tu kwa sababu ya kukuheshimu, umesikia? Yaani kwanza ukiniangalia hivi, unaona mimi naweza nikakaa na wewe nikaongea na wewe popote pale? Eh? Mbona kama umenichukulia rofa mwenzako yani? Kwanza hapa nilipo nimeshachoka kukusikiliza.
Alikuwa sasa kwa sasa kati kati kati. Ah, we. Ah, toka kuketi sana kaka.
Ngoja sare, wewe sare.
Ah, wacha ujinga bwana kama. Jamaa wewe. Katika mambo ambayo nilikuwa nafikiria kwenye akili yangu, Alex kitu kimoja tu.
Ndio maana ndugu yako lakini.
Ndio nilikuwa nataka nikwambie wewe ndio uwezo. Unasikia? Hivi vitu sikiliza sasa.
Yako
Hivi vitu ambavyo nilikuwa naniumiza kichwa. Ni kwamba huyu jamaa mwanangu tulikuwa tunamwambia muda wote tunacheza wote hapa. Kwamba kuna vitu vingine vya kufanya sio kama hivi anavyokuwa kufanya yeye. Eh?
yake madraft haya pengine anaingilia pale kwa watu wengine.
Sasa wewe unafikiri mwanamke angemweza? Jamaa mwenye kazi yake unajua msukuma mkokoteni. Kwa ile piskali mwanangu, ile piskali. Bora hata ningekuwa mimi.
Kwa nyinyi mnafanya kazi gani? Mnafanya kazi gani? Hayo ingizie hela nyinyi.
Ah ah, wewe jamaa sikiliza, sisi ni jamaa zako, tunakwambia ukweli.
Sisi hatujakataa kwa lakini angalia watu wa yako.
Unasikia? Eh. Sasa mwanangu kwanza unakurupuka.
Sasa kwa mangula.
Hata mia. Hata mia hana, hata mia mfukoni hana.
Haya ingekuwa mifuko elfu 10 hapo.
Eh? Hapo jamaa yetu, sikiza kwambia, sio kwamba hatukupendi. Kuna vitu vingine watu ungenaga shimoni, ungenaga banguro, unaweza kupata piskali ambayo labda kidogo inaendana na wewe. Lakini ile
Hapo ngoja bwana.
eh?
Sikilize basi.
Ah.
Usitoke kwanza. Wewe kwanza usitoke, tunaanza kazi sasa hivi ndugu.
Sikia. Sikia.
Usitoke kwanza, tunaanza kazi.
Naona kama mnaniambia.
Wewe kama nikwambie kitu mdogo wangu. Ngoja kwanza sasa vipi?
Kwa mnataka mniambie nyinyi washikaji ndio mniambie hivyo nyinyi washikaji zangu kabisa
Sikilize basi.
Ya.
ndio kuniambia. Yaani mimi nikajua hapa mtanipa mbinu ambayo inaweza kanisaidia maybe labda nikampata yule mwanamke.
Basi
Mwisho wa siku yaani mkumbe mimi kama mnanisema tena washikaji zangu.
Ah, yani sikiliza Alex.
mdogo wangu.
Alichofeli jamaa, draft haiwezi kucheza. Na hivyo vitu huwezi kufanikiwa kwa sababu tayari wewe akili yako imelala mzee. Wewe kazi yako ni mkokoteni, fanya kazi yako mkokoteni.
Halo.
Au mambo mengine ndugu yangu utatushuhudia bure. Ile kwanza ukiangalia dada mwenyewe ula kiwango ya juu.
Sikia, Zambezi. Kwanza mwanangu nakudai ile posho yangu ya jana. Nipe posho yangu ya jana. Mimi sasa leo sikai kijiweni. Nipe posho yangu ile.
Ah,
Kwenye posta tayari. Au umekosa ndugu wangu. Kaa kwanza
sikiliza. Sikiliza jamaa, sio kwamba tunakucheka jamaa. Ila hizo mambo umekurupuka baba. Ungeuliza hapa tungekupa ushauri.
Nipe hela mwanangu, nipe hela. Wewe unaongea, shida wewe unaongea sana mwanangu, nipe hela yangu, nipe hela yangu.
ngoja kwanza.
Jana posho yangu ile unalipa wapi?
Sasa sikiliza basi. Alex.
Nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Sikiliza basi.
Wewe unaletea habari zako.
Sikia, basi, unasikia? Sikiza basi, unasikia?
Unanipa hela, unanipa unipe.
Hatufika tulipa kwanza.
Unanipa hela unipe.
Nilikuwa nakuuliza tu unasikia?
Unanipa hela unipe.
Ah, basi unasikia basi, unasikia? Sio tulikuwa tunazungumza wengine mwanangu. Basi hela yako nitakupa ila sio kwa muda huu. Unasikia?
Wewe unaletea habari zako.
Sasa sikiliza, tuongea tu mwanangu.
Nipe hela, nipe hela. Wewe unataka hela yako tu.
Yule dada akasababisha huko basi.
Unasikia?
Kaa
Wewe unanizunguka,
Basi tutachukua ndugu yako tu basi, haina shida, Brother Alex, basi mimi naondoka.
amekaa basi. Tafute moshake huyo au ngoja kwanza.
Hamna.
Uko mna
Ah, mimi naondoka.
Nipe hela, unipe hela ndio.
shida.
Unataka habari zako.
Sikiza brother, basi haina shida.
Bukujelo, namdai Bukujelo. Mimi namdai Bukujelo. Bwana anaondoka na Bukujelo wangu.
Namlipia mimi.
Wala hapo
Ah, sikia.
Ngoja kwa shika kwanza.
tunajua naongea. Na chanji sirudishi buku mbili fresh yani.
Namlipia mimi hapa. Haina shida, haina shida.
Haina shida mwanangu, lakini sio poa.
Tutakuongezea nani? Oya nani? Fanya na boda ile na tutaenda kufuata ile kaa kazi.
Unasikia? Sio washikaji. Unasikia, sio washikaji mwanangu, unasikia? Sio washikaji.
Ila mshikaji wangu sio fresh.
Hapa fresh, hapa fresh.
Barida mwanangu.
Hapa mwanangu mimi hapa siondoki wala nini, hapa fresh yani.
Wewe brother Alex, sikia.
Hapo sasa.
Mimi natembea brother na mishe zenu za kufanya.
Ngoja basi. Hamna.
Kaa tulia, ushalipiwa wewe, ushalipiwa mwanangu, tulia ucheze draft,
Ah, gani kauli yako mwanangu?
Ngoja kwanza.
Haina
ushalipiwa wewe.
Kwani kuna mafuta ya kingine
brother Alex, poa mwanangu, peace mwanangu,
Unaletea habari zako hapa.
hamna.
barida mwanangu.
Sikia ndio wangu. Kaa hapa.
Wewe wa safari wale.
Haya.
Hapa sasa hizi fresh mwanangu, mimi kwanza au tucheze hela hela.
Kaa hapa mdogo wangu. Wewe hapo mwenyewe narudi kwangu mwenyewe.
Ah, tucheze hela hela.
Rafiki hujui. Ngoja.
Tucheze kama unaweza tucheze kumbukumbu.
Nitarudisha sasa.
Rafiki hujui.
Haya. Nikwambia mdogo wangu.
Ningekupiga hela, hapa maletea habari zako.
Wewe sasa umesikia mshikaji wangu? Kitu kimoja. Hiyo wanawake hao.
Kama mwanangu blanketi zote unapanga wewe.
Naomba nisikize basi. Panga kwanza draft basi. Mimi nataka nikupe mbinu sasa ya kiwanaume. Hiyo mbinu nikikupa mdogo wangu, utakuja kunishukuru baadaye. Mdogo wangu, tafute mawasiliano ya yule mwanamke tumwitie sehemu. Najua tutampata, kuna sehemu moja inaeleza na shida, nishawahi kumuona yule mwanamke. Ila ni mzuri sana, uelewa. Uelewa mdogo wangu. Ila kitu kingine mdogo wangu, vitu kama hivi jitahidi sana kutafuta hela.
Hela tunatafuta, sema hela zenyewe hazipatikani blaza.
Yule mwanamke sio wa kupata kiasi kile. Unaita pita pale pale.
Basi poa. Basi poa, ngoja tupige draft.